So leo nataka kushare na nyinyi ushauri ambao nitampa kaka yetu ambaye anakabiliana na changamoto ya kupigwa na mke wake. Lakini sio tu kupigwa, lakini zaidi ya kupigwa ni kunyanyasika kwa ujumla kwa namna mbalimbali. Anasema yeye ni mume wa umri wa miaka 33 na ana mke wake ambaye ana umri wa miaka 28. Wamejaliwa kuwa na watoto wawili mpaka sasa hivi. Anasema ndoa yake ina kama takribani miaka 5 inaelekea miaka 6. Lakini anasema huyu mke wake wakati wanakutana naye alikuwa ni mtu ambaye ni mpole, ni mtu ambaye ni mtaratibu, ni mtu ambaye alivutiwa naye sana na akawa anaonyesha ana sifa zote za kumfanya awe mke wake na awe mama wa familia yake. Kwa hiyo alifanya taratibu zote huko kijijini walikokuwa wanaishi na akaweza kufunga naye ndoa. Baada ya kufunga naye ndoa, mwanamke huyu alianza kubadilika kidogo kidogo. Kitu kikubwa ambacho kilifanya abadilike au sasa kuonyesha makucha yake, ilikuwa anataka kucontrol mambo mengi kuhusiana na kipato ninachokipata. Kwa mfano, mimi nilikuwa na biashara ndogo hapo kijijini ya duka. Kwa hiyo nilikuwa nauza vitu kama mafuta ya kupikia, ya kupima, vitu kama sukari, vitu kama viberiti na vitu vidogo vidogo unavyovifahamu katika maduka vijijini. Hiyo ndio biashara ambayo nilikuwa nafanya. Lakini mwenzangu alitaka sasa kucontrol kwamba kila ninaporudi lazima nimpe mahesabu, nimetengeneza shilingi ngapi na nimkabidhi. Kwa hiyo ugomvi mkubwa ulianza kutokana na yeye kutaka kucontrol maisha yangu hasa katika upande wa mapato ya kifedha. Yaani kwamba mimi nimkabidhi mapato yote, halafu yeye ndio apange matumizi. Na justification yake au kuhalalisha hayo matendo ambayo alikuwa anayafanya ni kwa kusema kwamba nyinyi wanaume mkikaa na pesa mnakuwa wahuni, mnaanza kuwa na wanawake wengi na vitu kama hivyo. Lakini nikawa namwambia kwamba mimi siko hivyo na sina nia hiyo. Nia yangu ni kutengeneza familia na lazima nitunze mapato kwa sababu hizo pesa zinaingia katika mzunguko, ni biashara. Leo nimeuza, lazima nitoe kwenye mtaji, lazima nijue kwamba na control vipi masuala ya matumizi, ipi inafanyika matumizi, ipi inaingia katika kuendeleza mzunguko wa biashara na kubaki katika mtaji wa biashara na vitu kama hivyo. Lakini mke wangu ugomvi ukawa ni mkubwa sana, mpaka wakati mwingine sasa akaacha jukumu lake la kuwa anasimamia familia na kuangalia mtoto. Wakati huo tukawa tumeshapata mtoto mmoja. Mtanisamee jamani kwa kelele, kuna mtu anauza sumu ya panya kama mnavyomsikia, na yeye anatafuta riziki yake. Kwa hiyo anapita huko na kipaza sauti. Kwa hiyo akawa anaacha wakati mwingine hata kumwangalia mtoto, anaanza kunifuatilia. Anataka tukae wote, tushinde wote pale dukani ili ahakikishe kwamba kila kinachouzwa anakiona ni shilingi ngapi, anajua kimetumikaje, anajua ni kimeendaje. Kwa hiyo uangalizi wa familia kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba yeye atakuwa ni mama wa nyumbani, au hata kama akiamua kufanya biashara iwe ni biashara ambayo iko based nyumbani, kwa maana kwamba kama labda ni ufugaji, hapo hapo anaweza kuangalia mifugo katika maeneo ya nyumbani, au kama ni biashara ya vitu vidogo vidogo kama vitafunwa, chapati, maandazi, anaweza kufanya katika mazingira hayo hayo ya nyumbani. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tumekubaliana. Lakini akaendelea kubadilika. Sasa mimi ile hali sikutaka kuikubali kwa sababu mdogo wangu ana, dada yangu ana, mimi ni mwanaume na niliona ni muhimu nikasimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume ya kuto kukubali yeye sasa kucontrol mapato yote na pesa zote ambazo tunaingiza.
bila ya mimi kuwa na nafasi yoyote katika hilo, kwa sababu ndivyo alivyokuwa anataka. Yaani anataka pesa zote zinazopatikana yeye ndio apange matumizi, yeye ndio aamue tunafanya kitu gani, kitu gani tunaacha na vitu kama hivyo. Wakati mimi kama mwanaume nilikuwa pia nina mipango yangu na mimi ndiye ambaye nasimamia biashara yangu. Na niliona kabisa kwamba nitakapomwachia hata hiyo biashara ndogo ya duka tulionao hapo kijijini itakufa. Kwa hiyo nilisimamia msimamo wangu. Ugomvi ukaanza kuwa mkubwa na ndipo akaanza kuwa anachukua hatua za kunipiga. Kwanza alianza sio kwa kunipiga, alianza kwa kuwa ananitukana matusi makubwa makubwa, mazito, ananionyesha dharau, ananionyesha haniheshimu kama mume wake. Wakati mwingine anaenda sehemu bila hata kuniaga, anarudi kwa wakati anaotaka. Yaani akaanza kuonyesha tabia ambazo ni tofauti sana na yule mtu ambaye nilikuwa nimekutana naye mwanzoni na kutarajia kwamba ndio yuko hivi. Akaanza kunionyesha tabia ambazo ni za tofauti sana. Baada ya kuwa anaendelea na maneno ya kunitukana na kunidharau na kuonyesha vitendo vya kunidharau, ndipo akafikia hatua ya kuanza kunipiga. Sasa najua watu wengi watakaposikia hii story watajiuliza, hivi mwanaume unapigwaje? Mwanaume unapigwaje? Wengine wataanza kulaumu kusema kwamba yani unakubali kabisa kupigwa na mwanamke, unakubali kupigwa na mke wako. Mimi si kwamba sina nguvu za kumpiga mke wangu, lakini ninamhurumia kwamba nitakapompiga naweza hata nikamuumiza, ninaweza hata nikampoteza maisha kwa kipigo ambacho nitampa. Kwa hiyo unakuta mnazungumza, amepatwa na jaziba, amekupiga kofi. Unajiuliza, nikimrudishia hapa nitampiga huyu, hasira zangu zote ambazo nimezijaza kwenye nafsi yangu nikizirejesha kwa huyu mtu atabaki salama kweli? Lakini pia ninaangalia watoto wangu, huyu ni mama wa watoto wangu, naingiwa na huruma, nasema hebu nijirudi kwanza, nisifanye nini, nisifanye kitu cha namna hiyo cha kumrudishia kumpiga. Lakini sasa hiyo tabia imekuwa ikiendelea kidogo kidogo, inazidi kuongezeka. Kadiri mimi ninavyomwonea huruma na kumwachia na kumweleza lakini kwamba haya matendo ya kunipiga unakosea, ndivyo ambavyo anazidi kunipanda kichwani. Imefika mahali sasa yeye ndio amekuwa mtawala wa familia yetu. Yeye ndio ambaye ndio msemaji wa familia yetu. Mimi nimefika mahali nimekuwa mdogo katika familia. Yeye ndio amekuwa juu. Lakini amekuwa juu sio kwa wema wala sio kwa uzuri. Hakuna huduma zozote ambazo anazifanya kama mke, kama kuangalia familia, kupika kwa wakati. Wakati mwingine inabidi mimi mwenyewe nipike, au wakati mwingine nakuta watoto wako ni wachafu, inabidi watoto mimi niwaoshe. Hafanyi majukumu yake hata kidogo kama mke. Lakini ndo na jazba ziko juu na kupiga. Ni anajua kupigana, anaweza akanirukia hapo, hata wakati mwingine akaning'ata, au akachukua hata ligogo lilikuwa limedondoka hapo, au likuni akachukua, unashangaa amekupiga. Kwa hiyo amekuwa ni maisha ya kupigana ya kupigana. Kuna baadhi ya watu wengi sana ambao ni majirani, unajua katika maeneo yetu ambayo sio ya mijini sana, nyumba tunakuwa tunaishi kijamii, kijamaa si tuseme. Kwa sababu tunakuwa hatuko mbali mbali sana. Watu wengi wamekuwa wakinishauri, huyu mke wako kwa tabia ambazo zimefikia unatakiwa umwache. Lakini mimi roho inaniuma kwamba mimi sikutamani kutengeneza familia ambayo mwisho wa siku baadaye tena tutakuja kuachana. Sikutamani kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nimekuwa nikivumilia kwa sababu nataka watoto wangu waishi katika mazingira mazuri. Nikiwaza pia kwamba huyu mwanamke nikimwacha, nikaoa mwingine, je, usalama wa watoto wangu katika malezi? Tunajua habari za mama wa kambo. Wengi, mtu ambaye mtoto hajamzaa mwenyewe, unakuta malezi yake hayawezi kuwa mazuri, hayawezi kuwa ya upendo kwa watoto. Naogopa na hofia kwamba tutakapoachana na huyu mtu, nitajikuta watoto hawa wanaingia kwenye matatizo makubwa ya kunyanyasika, ya kuumia, ya kuteswa katika mkono wa mama wa kambo. Kwa sababu mimi bado ni kijana, sitoweza kusema kwamba ninasusa kuoa, sioi tena. Kwa hiyo sasa Nimekuja kwako dada uweze kunishauri kwa sababu hili tatizo limeendelea kwa muda mrefu. Ninajua wanaume wapo ambao wanapigwa kama mimi, ambao wanateseka kama mimi, ambao wananyanyasika kama mimi, lakini huwa hatuna ujasiri wa kusema kwa sababu kwanza ni aibu. Yaani pale ukisikia kwamba mtu anapigwa mwanaume, kwanza ni kitu ambacho kinakudhalilisha kama mwanaume, kinakufanya ujisikie mnyonge sana, kinakufanya pia ujisikie kwamba hauna thamani, unapigwa na mwanamke. Maanake imezoeleka kuonekana kuwa mwanaume ndiyo ambaye ana nguvu. Sasa wewe mwanaume ambaye unapigwa na mwanamke unakuwa ni mwanaume wa aina gani? Kwa hiyo jamii ina tafsiri zake juu ya mambo haya, na ndio maana wanaume wengi unakuta hawasemi, na hakuna mwanaume ambaye anapenda kukaa katika mazingira ya namna hii ndani ya familia. Anakaa hivyo kwa sababu amekosa cha kufanya, amekosa mawazo, akili imesimama, anajiona kuwa hana njia nyingine ya kuweza kufanya kuepukana na hilo tatizo. Kwa hiyo dada Anna, mimi nimeleta jambo hili kwako, ninaomba unipe ushauri, lakini pia watazamaji wako hapa kwenye hii chaneli yako wanipe ushauri, nifanyeje ili niweze kutengeneza ndoa yangu vizuri, lakini pia niweze kuepukana na hili swala la kipigo. Kwa hiyo yeye kwenye stori yake ameishia hapo. Mimi nianze kwa kumpa pole sana huyu ndugu yetu kwa hii changamoto ambayo ameipitia kwa muda wa miaka mingi sasa hivi. Na niseme tu kwamba nakubaliana naye ya kwamba wapo wanaume wengi ambao wanapitia katika mazingira kama hayo ya kwake, lakini wanaume wengi wanapopitia unyanyasaji hawasemi, wanahofia kuhukumiwa na jamii, wanahofia namna watakavyoonekana kutokana na mitazamo ya jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nianze kwa kumpa pole, lakini niseme kwamba ukatili kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa mwanamke au iwe ni kwa mwanamume, haikubaliki. Ni jambo ambalo halikubaliki na ni jambo ambalo ni kinyume na sheria. Sasa unajua sheria ita-apply ikiwa mtu ameamua kuchukua hatua za kwenda kwa mfano kwenye dawati la jinsia. Liko linaitwa dawati la jinsia, unaweza kwenda kuripoti polisi dawati la jinsia, ukaeleza changamoto zako unazopitia za kijamii ambazo zinahusiana na ukatili. Yako madawati ya kijinsia katika maeneo yetu mbalimbali nchini kwenye vituo vya polisi. Lakini bahati mbaya kwenye masuala haya yanayohusu kijamii unakuta watu wengi anaweza kaanzisha kwenda kuripoti, lakini mwendelezo baada ya hapo unakuwa haupo. Aidha watu wameelewana kwa muda mfupi, baadaye tena mambo yanajirudia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nashauri kama anataka kuchukua hatua, kwanza kwenda kwenye dawati la jinsia iwe ni jambo la mwisho kabisa. Tuanze kwa kujua, je, amewahi kuzungumza na huyu mke wake na kumweleza kwamba hivi wewe ni nini ambacho kimekuingia, ni nini ambacho kimekupelekea umefikia mpaka kubadilika kwa kiwango hiki? Je, unaona kwamba familia inavyoenda hivi inaenda vizuri? Yaani kuzungumza naye kinagaubaga, yeye mume pamoja na mke wake. Kama hilo halijafanyika basi lifanyike. Na kama hilo lilishafanyika na halijazaa matunda ya yeye kutambua kwamba mambo anayoyafanya anafanya makosa na ni kinyume na haki, ni kinyume na upendo na anapaswa kubadilika. Kama hiyo haikufanya kazi njia hiyo, basi njia ya pili ni kuwashirikisha wazazi wa pande zote mbili, kwamba jamani, kuna tatizo moja mbili tatu, usione aibu kaka yangu, kwa sababu kuna siku kwa namna ambavyo unaelezea, kuna siku utajikuta amenyanyua kitu amekupiga, umefariki, ukapoteza maisha hivi hivi kiutani utani, kwa sababu hujui hizi hasira zake zitampelekea kukupiga wapi, saa ngapi, kwa kutumia nini. Si jambo ambalo linapaswa kufumbiwa macho, wala sio jambo ambalo linapaswa kuonewa aibu. Washirikishe wazazi kwa ajili ya usalama wako. Hebu jaribu kuwaza sasa hivi kwamba kama ukipoteza maisha kwa kipigo cha huyo mke wako, Sio kwamba anakupiga mpaka unapoteza maisha. Yaani anaweza kukuvizia na kitu fulani ambacho aidha jiwe au sijui kuni au nini, akakupiga sehemu mbaya, labda ya kichwa, au sehemu yoyote ambayo iko sensitive, ukajikuta umepoteza maisha. Jaribu kuwaza sasa kwamba watoto wako watabaki katika mazingira gani, watoto wako wataishi katika mazingira gani, watakuwa tayari baba wamekupoteza. Kwa hiyo usione aibu kuchukua hatua, zungumza na wazazi. Na kama kwenye upande wa wazazi mlishafanya hivyo na mkaona haijazaa matunda, rudi. Kama wewe ni Mkristo, naamini ni Mkristo, rudi kanisani. Kule kuna wachungaji, kule kuna mapadri. Nenda kanisani, mshirikishe padri mmojawapo kama unasali Katoliki, mshirikishe mchungaji kama unasali katika madhehebu mengine, mweleze changamoto unazopitia. Inawezekana mke wako akiitwa na padri, maana wanawake wengi wakorofi, lakini wakiwa wako huko kanisani mbele ya wachungaji na mbele ya mapadri huwa ni wanyenyekevu wakubwa sana na wanaonyesha heshima kubwa sana kuliko wanazoonyesha kwa waume zao. Sasa kama hivyo ndivyo, inawezekana wewe kumpeleka kule kwa padri na padri akamuitisha kwamba uje, nina mazungumzo na wewe. Inaweza ikawa ni tiba ya haraka sana kuhusu hili tatizo, kwa sababu utakuwa tayari umeshamuumbua huo unafiki anaofanya, kwamba kwenye mazingira ya watu wengine anajionyesha kuwa ni mtu mwema sana, ni mtu mzuri sana, ni mtu mtaratibu sana, lakini anapofika nyumbani anakufanyia manyanyaso na kufanyia vitu vya ajabu na kukupiga juu. Kwa hiyo inawezekana kabisa atakapoitwa na kiongozi huyu wa dini akaona hili jambo lake limegundulika, itakuwa ni sababu ya yeye kufanya mabadiliko kwa kuona aibu kwamba ameshajulikana na kwamba anatakiwa sasa aache, ili mrejesho upelekwe kwamba huyu mtu amekwisha jirekebisha. Siamini kama katika njia zote hizo itashindikana kabisa kuwa kupata muafaka katika mojawapo ya njia hizo. Lakini kama utaona muda unazidi kwenda na haujaweza kupata muafaka, umwambie kwamba sio tu umwambie, wewe mwenyewe kwanza ujipe muda wa kutafakari, kuona namna ambavyo unaweza ukaachana na hayo mateso, kwa sababu sio sahihi kuishi katika mazingira ya namna hiyo. Waangalie watoto wako, angalia afya yako, angalia namna unavyoteseka, halafu uchukue hatua kwa kuzingatia mambo mengi ambayo utakuwa umekaa chini na kuyatafakari wewe mwenyewe. Ufanye maamuzi ambayo utaweza kuyasimamia. Kama mtu hataki kujirekebisha, kwa sababu unajua mtu siku zote huwa anajirekebisha pale ambapo anakuwa ameamua kujirekebisha, sio anajirekebisha kwa sababu wewe umemshinikiza kujirekebisha. Kwa hiyo kama utafanya jitihada zote na utaona kwamba hajaweza kutoa ushirikiano wa kufanya marekebisho kwa vitendo, basi itabidi ukae chini na kutafakari na kuona maamuzi ambayo unaweza kuyafanya na ukaweza kuyasimamia. Kwa sababu mimi naweza nikakushauri nikakwambia labda huyo mwanamke sasa atakuwa hakufai, inabidi uangalie namna ya kuachana naye, lakini wewe kwenye nafsi yako huoni kama ni jambo linalowezekana, na vile vile huoni kama unaweza ukayasimamia maamuzi hayo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unabidi ukae chini utafakari, uone ni kwa namna gani, uone kama vile mnaweza mkaendelea na maisha hayo mpaka mnakuwa wazee. Leo hii wewe unasema una miaka 33, yeye ana miaka 28, lakini magomvi ndio hayo ya kila siku na kupigana kila siku. Sasa ukijiangalia mpaka unafikisha miaka 60, Mwenyezi Mungu akikujalia umri mrefu, miaka 70, je, utaweza kukabiliana kuishi na mtu wa namna hii katika miaka 20 ijayo, 20 na au 30 na ijayo katika mazingira ya namna hiyo? Ni jambo ambalo unatakiwa kukaa chini na kutafakari na kufanya maamuzi mapema iwezekanavyo kabla haujachelewa. Nakushukuru sana mtazamaji wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Hii video imekuwa sponsored na Aklash Products. Wa search Instagram utapata kwa jina la Aklash Products pamoja na TikTok. Na kama una biashara yako na ungependa kufadhili hizi video zetu, basi usisite kuwasiliana nami kupitia namba ambayo ninaiacha hapo kwenye comment. Na kushukuru sana, tuonane tena katika video inayofuata. Asante sana kwa kutazama. Bye for now.